E bwana, mi kama kawaida jina nalo nilijua wanaonifahamu wadau ni jina la Mipazo Artist. Mipazo Artist ndio hivyo, balaa langu mtandaoni linajulikana, ni comedian kabisa na balaa zito huko la vichekesho, Instagram, Facebook, YouTube, bila kusahau na kwenye mtandao wa TikTok.
Mipazo, kitu gani kilikufanya ukaingia kwenye sanaa ya comedy?
Kitu kilichofanya mimi nikaingia kwenye sanaa ya comedy ni wanawake. Kwa kweli mimi napenda sana wanawake, napenda sana mademu, yani napenda sana kujiachia nao. Sasa hicho ndio kilinifanya mimi niingie kwenye sanaa ya vichekesho ya comedy, kwa sababu wanawake kipindi hicho walikuwa wananikataa, yani unamtongoza mtu anakukataa. Sasa nikaona kwa nini wananikataa? Hela sina, hadi umaarufu pia nikose. Nikaamua kuingia kwenye comedy ili nipate wanawake, watoto wa kike waning'ang'anie.
Mipazo, toka uingie katika sanaa yako ya comedy mpaka sasa, faida gani ambayo wewe umepata?
Yaani faida niliyopata toka niingie kwenye sanaa ya vichekesho au comedy, nimepata wanawake. Yaani nimepata wanawake wengi sana kusema kweli, siwezi nikakuongopea. Sanaa imenipa mademu, sanaa imenipa wanawake, yani hivyo, yani niseme faida niliyoipata ni hiyo, yani kuenjoy na watoto wa kike sana sana sana.
Bwana, changamoto gani ndugu yangu Mipazo uliokutana nazo?
Nasumbuliwa sana na watoto wa kike, hasa hao wanafunzi sekondari, shule ya msingi, hao leo bale balea wananisumbua sana.
Vipi ndugu yangu Mipazo, umeoa?
Siwezi kuoa kwa sababu wanawake hawajaisha bado. Yaani wanawake hawajaisha. Kwa hiyo sasa nikioa sasa hamna, sitaki kusumbua watu uzeeni. Hata nifanye haya mambo sasa hivi kwenye ujana wangu na nini. Kuoa siwezi kuoa kwa sasa hivi yani.
Sasa mbali na sanaa ya vichekesho ama hii ya maigizo ya comedy, kitu gani ambacho kingine wewe ukiacha maigizo, kitu gani ambacho kinakupa ugali ama pia inawezekana kikawa kinakuweka mjini mbali na hii sanaa ya maigizo ambayo wewe watu wengi wamekufahamu, umepata umaarufu kupitia sanaa yako ya maigizo?
Mbali na kitu hicho bwana, huwa mimi bwana, mimi nalelewa bwana. Nalelewa na wanawake. Kwa hiyo mimi hela zangu napata kwa wanawake wenye hela zao, kwa sababu mimi si mtu maarufu tayari. Kwa hiyo nalelewa, ninapata pesa hivyo, yani msingi kiuno, yani hapa mjini. Hivyo.
Sasa nini tutarajie katika mwaka huu ambao 2022? Kuna mapinduzi gani ama nini kikubwa ambacho kwa upande wako wewe tukitarajie kutoka kwako?
Yaani cha kukitarajia ndugu zanguni, wake zenu muwaeke mbali sana, kwa sababu nitatembea na wake za watu sana. Yaani wake za watu watanikoma mwaka huu kutokana na sanaa yangu. Maana wamenikataa sana muda mrefu kipindi naanza sanaa na nini, ocho kambaya, sio maarufu. Kwa hiyo sasa hivi nishakuwa maarufu, watu wajiandae kuweka mbali wake zao.
Unazichukuliaje nyimbo mpya ambazo Diamond Platnumz ameziachia? Hapa namaanisha kabisa yani ile tunaita 4 IP au playlist ya Diamond Platnumz ambayo yeye ameiachia hivi sasa.
Diamond. Kumbe hapa Tanzania kuna msanii anaitwa Diamond.
Yeah, na anafanya vizuri.
Diamond. Anakaa wapi?
Ina maana unataka kuniambia mjui Diamond?
Diamond. Kwa sababu mimi ninavyoelewa Diamond Kiswahili chake ni almasi. Na almasi inakaa kwenye migodi huko migodini, watu wanaenda wanaichimba. Sasa kama unavyoniambia kuna mtu anaitwa Diamond alafu ni msanii. Nitagugo.
Ukiambiwa uwashukuru wanaokusapoti, ungempa shukrani nani hasa?
Aisee, kwa kweli namshukuru sana mganga wangu. Yaani mganga wangu kaniboost mpaka mganga wangu.
Unamshukuru?
Yaani bila mganga hapa nilipo hapa nisingefikia na nisinge shine kama hivyo unavyoniona. Nimeaso sana, mimi nina michale kibao kwenye mwili wangu mwanangu. Yaani mtembea sana Kigoma huko Tanga, sijui Zanzibar, sijui Mwanza, sehemu mbalimbali huko Sumbawanga nimeshafika kwa ajili ya kupigania hii sanaa. Na hii sanaa hii acha kabisa yani.
Unaamini sanaa bila kuloga utoboi?
Hakuna kazi ambayo utaifanya bila kuroga. Lazima uroge kwanza mambo yako yaende. Sasa wewe kaa kizembe uone wenzio wakupite.
Mipazo Artist, unawaambia nini mashabiki zako?
Mimi nawaambia waendelee tu kumaliza bando lao kunifuatilia mimi vitu ninavyovifanya, vitu ambavyo ni vya kijinga kabisa, lakini watu wanamalizia tu bando lao kwa ajili ya kunifuatilia mimi. Na naomba waendelee hivyo kunifuatilia kwa sababu mimi na maisha yangu na wao na maisha yao. Kwa hiyo ni wao tu kumaliza bando lao kuniangalia mimi. Nawashukuru kwa kunifuatilia, kwa kuacha kazi zao kunifuatilia mimi kitu ninachokifanya cha kiupumbavu kabisa.